Okay. Hi guys, mambo tupadiko muda wa kufinyuuur. Ha, Godfrey, ukuje ukam. Jamani, tuna mchuzi hapo. I know right, Naja. Kuna mchuzi hapo wa ngisi aka calamari. Kuna maharagwe hapo ya nazi za GSM. Of course mchuzi wa ngisi nao na nazi za GSM na usually
Oh.
Yes. Haya, we pray eh? I'm hungry. Utubariki Mungu wetu na chakula chetu, tupate nguvu za kutumikia vyema. Amen.
Amen. Jambo la moto hilo.
Alright.
Oh. Ah.
Nimekata mkubwa ulafi.
Pole pole pole. Pole pole pole.
Ah.
Mm.
Mm. Ha.
Balaa.
Siku hizi meno yangu,
Maziwa?
Meno yangu nikila kama hivi ugali wa moto yanauma.
Pole.
I know, right? Au nikila maji ya baridi.
Basi acha kula ugali wa moto.
Ha.
Mm?
Ugali ukipoa unaboa.
Mm.
Sasa ugali ya nyama. Pasua basi pilipili kidogo.
Wewe pasua.
Golf lakini.
Itoe kwanza kidogo. Ah, pasulia humo ndani.
Nipasulie wapi huu?
Mpasuo.
Mpasuo upi tena unaongelea mwenzangu? Mwenzetu, hali ya hewa kwenu ikoje? Huko kwetu mvua imekuwa inanyesha, mara inakata, unazimika unawaka, unazimika unawaka.
Mm. Oh.
Oh my God. Ha, Godfrey umenipora.
Pole. Those kids are gonna be Those kids.
Watoto wanaoga huko juu. Ah, mbona unakuwa hivi?
Pole.
Oh, ndugu yangu, mbona mazoea unaanza?
Mazoea gani?
Unanipora chakula changu.
Mm.
Mm. Tamu.
Moto.
Right? Mimi nauma.
Kangiso.
Right? So yummy, calamari.
Huyu sio ngisi, huyu ni?
Ndio huyo huyo ngisi.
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 Pweza ndio yule mwenye nani? Octo.
Octo, yes.
Wow.
Right, mchuzi mtamu. Oh my God, ugali wa moto.
Pole.
Naungua.
Pole, pole sana.
Tugeuze hivi. Ngoja nile huko kuna baridi.
Eh?
Ngoja nile huko ambako kumepoa kidogo. No?
Kumepoa poa. Huku
Right? Oh. Baba.
Hmm?
Naungua. Mm. Jamani, ngisi wetu huyu ametoka kwa the one and only Rais Seafoods. Woo! Tade, si mnamjua? Bamutu Badiko.
Pole.
Mkali wetu wa seafood. Ugali wa leo jamani, kama mke mwenza. Umeona eh? Unachoma, unaumiza.
Kula.
Anyway, ngisi ametoka kwa Rais Seafood. Tade, namtaka kwenye caption. Ukitaka kwa mahitaji yako yote ya seafood mcheki, ana kila kitu fresh, sijui ngisi, pweza, kamba, tasi,
Basi.
Yule changu, kingfish, lobster, ana kila kitu Tade.
Anachangudii kumbe.
Changudoa?
Ah.
No, I'm just asking.
Samaki yule changu.
Unajua changudoa? Unajua anaitwaje? Snapper kwa kizungu.
Ah, ndio red snapper.
Mm. Changu mwekundu. Changu kimdomo. Ah! Siku hizi bwana, mimi na Godfrey tumeanza kutembea asubuhi. Tumekuwa tunakutana na baba mtu huko barabarani wanawahi kazini.
Wewe ndio umeanza kutembea asubuhi, mimi nilikuwa natembea.
Eh, basi na mimi siku hizi nimejoin. Mume wangu aenda kutembea siku moja. Akakuta mdada anaoga nje. Tangu nisikie hivyo nikasema change type lale mimi akatembea mwenyewe ili iweje? Tuenda wote. Mimi mwenyewe nataka kuona au. Mnaenda kumuonyesha mume wangu utupu barabarani. I'm coming. Anyway, ndio hivyo niliona nikajikuta natembea. Sasa sijui kama kweli aliona mtu anaoga au amenipanga, anyway nimepangika.
Mazoezi.
Umeona? Nakupenda mtoto wa mama mkwe.
Unaitwa wizi mwepesi.
Naibua asubuhi mchana upesi. Wanasema kabla jogoo hajawika. Kabla jogoo hajawika mara
Tatu.
tatu. Oh my God.
Kuna kaumoto kanani boil mkononi. Ah, God.
Nahitaji nyama kwa kweli. Hivi mnajua ngisi? Ni squid. Right?
Squidward.
Kuna kitu kinaitwa giant squid, wanaishi wao huko chini, unajua like kule ambako hata mwanga ufiki.
Wapi kwa mwanga ufiki?
Baharini, like the bottom of the ocean.
Oh.
Wakubwa wanakula hadi sharks, they are that big. If you don't believe me, go Google. Ngoja nasema kuiminyia pilipili kuzuri kwa sababu nakuonea huruma.
Ngoja nikwambie kitu cha maana, sawa? Funga mdomo. Ng'ata kidogo.
Hivi nini
Wewe umesema unataka pilipili?
Jamani, mbona ambapo anagubu mtu wa mama mkwe?
Una mwasho.
Unataka kunkuna?
Ah.
Ah, mpe tu ndo kankune baba. Ah! He's touching my bums.
Ah.
Ah, ashika vizuri.
No.
Umekaa vizuri.
Ah.
You almost tore that little thing pale juu.
Cut.
Ukishika kwa nguvu pakipasukaga panaumaga. Jamani, mbona hivi?
Ah, nimekula mbegu ya pilipili.
No. You're lying. Umeanza kuvaa koti ugali.
Wa baridi.
Umeanza kupoa juu. Lakini bado umeona bado unafuka moshi.
Lakini ndani
Oh. Oh my God. The squid is squidding, eh? Hivi bado kuna vita au imeisha?
Vita itaishaje? Vita ni kati ya Myahudi
Na Marekani.
na no, Myahudi na Marekani wako pamoja.
Myahudi na Muiraq, si ndio?
Myahudi na Mwiraq wanapigana Pepsi. Marekani akaja akaingilia Big Bro.
Marekani pia anapenda magomvi ambayo yake kujiingiza.
Mambo yake.
Kwa hiyo. Ah.
Ni moto.
Kwa maana. Jamani ngisi. Nimetumia BB Spice, super samaki ya BB Spice. Nimetumia Aroma Fish as flavor, nimetumia na sichota, viungo vya sichota. Ah, kwa tunaungua mume wangu.
Pole. Pole.
Asante.
Pole.
Nishike vizuri. Chini kidogo, chini kidogo, ya hapa. Juu pale kama ungenitatua ningeumia, God panaumaga.
Why? Why?
Whenever I have to like bend over, it hurts.
Eat the damn.
Eat the cake. Anime. Eat the cake.
Unasema ukiwa unachota ugali eti usichove mara mbili. Mimi nikasema sasa
Hivi mnajua baba analamba wapi na wapi?
Ah,
If you knew this would be the least of your worries.
cut.
Sasa watu wapende nao unawaambiwaje mambo tusichove mara mbili, lazima tuchove. Why?
Ah, leo umeshusha video ya stand up.
You should niwaambie story ya TikTok.
Ah.
Nataka niwaambie. Amesema nisiwaambie.
Next time.
Anyway, video imekuwa inspired na TikTok hiyo ndugu yangu. Ona ambavyo kalamari ilikuwa mkubwa. Ui. Soft. Kasake pile.
Huyu Kalamani alikuwa mtoto wa kwanza kwao.
Nafe sijavaa brazia, haya maziwa yamekaa juu ya tumbo langu tu.
Pup. Kama kikofia fulani yani.
Wala kama kofia, kama kamzigo ka kifurushi.
Mazuri sana. Hongera.
Ahando.
Haya tunashambulia fursa.
Ah, no way.
Hivi umeona nzi wameongezeka siku hizi?
Hivi imani ni kwetu tu kwa niona kuna nzi sasa hivi tunapambana lakini we are not winning. Tutumie dawa gani? Tumetumia spray.
Sio tuna. Unapambana.
Tunapambana na wote.
Tumetumia Sprite. Tumetumia ya unga. Hebu tuambie tufanye nini? Nichanganye nini? Malimao, baking soda na nini?
Konyagi.
Nipulizie,
Konyagi, konyagi, konyagi hao.
nipulizie wapi?
Konyagi pulizia kwenye glass.
Alafu wanachonikwaza pia, usiku ikifika muda wa kwenda kulala vinaenda kulala kwenye maua yangu. Pwa! Bila hata aibu. Imagine the disrespect.
Gari ilikuwa leo wa diet eh?
Ah, hebu jamaa ngoja.
Hivi inamaanisha nani? Squid anaga ya utumbo? Imagine soup ya utumbo wa squid.
Godfrey jamani hapa wa yak. Ugh. Yanakuwa na utelezi yale makitu.
Ah, mbona utelezi kitu rahisi sana kula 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 kula.
Hii Godfrey. Sisemi sana. Si mmeona lakini mmeelewa eh?
Kula. Kula.
Why the chemistry is chemistry. He is nasty.
Ah, hii imeweka pilipili eh? Ah.
Kidogo. Anyway.
Ah, kidogo. Kula hii kitu.
Nitalipia dhambi zangu toilet. Mimi nataka kuuliza hiki kitu. Siku hizi naona malezi yamebadilika sana.
Mapenzi.
Malezi. Zamani wazazi wetu tulikuwa tunanyukwa whether you like it or not. Lakini siku hizi tunaambiwa inabidi uongee nao na umsikilize na vitu na kuna vitu vya ndani.
Yaani mimi nachota wewe unakuja ku
Unachota nyingi. Anyway, nataka kuona, nataka kujua ndiye mnaonaje. Bado mnaamini kwenye kumcharaza mtoto?
We, what's that thing in the Bible? Spare the rod.
Spoil the child.
Kwa Kiswahili inasemaje?
Sijui, lakini wanastahili ku
Wewe mwambie. Watoto bwana
Tusomeshe.
wanakuwa kutokana na guidance unayowapa. Siku hizi as a parent you can have very little direct influence kwa mtoto kwamba unapenda Manchester au hata dini siku hizi hawafuati. Atafanya hivyo kukutii, sijui okay fine I read the book, oh I know.
Kukutuliza hapo hapo.
Ah, lakini ukitoka hapo nataka kucheki Instagram, nataka kucheki nini, nataka kucheki nani, you know? Teknolojia imeleta malezi nyumbani kwetu. Yaani tunalea mimi na wewe, lakini Beyonce naye analea,
Yaani tunalea na YouTube.
Diamond naye analea. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku we inategemea unataka kujenga nini.
Kijiji tunalea, kijiji kizima.
Sio unamchapa mtoto kutoa frustration, hujaingiza hela leo ndio kupiga mateke tu kama mpira. Ah ah.
Ah, kumbe sometimes watoto wanakuwaga.
But there's directions. Kuna mtoto mwingine anafanya kitu ambacho you're even like what? Anampiga dada. Unajua kuna mwingine anaweza kufanya kitu, anatemea macho wenzake, anatemea hata dada, anakuwa na dharau. Kwa maneno tu atakwambia yeah, dad nimeelewa.
Kuna mama nilimuona TikTok sijui Instagram juzi, ana paka mdogo, a kitten. Mtoto wake wa kiume akawa anampiga yule, anamslam yule paka chini. Apparently the point paka tu amepata ulemavu, but paka was really really injured. Mama yake akachukua PlayStation yake akamwambia, sikia, nyanyua juu on your tippy toes, ibamize chini kama ulivyombamiza paka wangu mara kadhaa. So some people were upset on social media, wengine were like, ah, inabidi ajifunze.
Bwana wewe. Sasa huna PlayStation.
Ukome.
Ah, inabidi upeleke kidogo kichapo. Wewe mpaka unaua paka ndugu yangu, una fikra gani wewe? Wewe ushindi kuja kuwa mke ukubwani.
Mimi mwenyewe wewe mwenzangu huwezi kutuchoma wewe nyumbani.
Ushindi kuja kuwa mke ukubwani au kumuoa mume ukubwani.
Hata kabla ya mume ndugu yangu, sisi pia tuko salama ndugu zako tunaishi nayo.
Peleka moto kwanza.
Put him in jail. Hey, mtoto mwangu anaua paka mnyama. Mimi napenda sana nanilio mambo ya crime na mambo ya serial killers, na karibu wote lazima vilikuwaga vinatesaga wanyama utotoni. Ukiona mtoto wako anapenda kutesatesa wanyama utotoni, beware. Ukiona hivyo Godfrey amenyamaza, nyama zimeisha. Hii kweli Godfrey, nyama zimeisha.
Nimekata. Naam? Ngoja, naitwa huko, ngoja.
Naam nini?
Ngoja naitwa.
Sikia, naomba unitumie 20,000.
Umeona? Sikia.
Godfrey, sikia, acha uchoyo.
Haya, nipe namba yako. Nipe namba yako.
What the hell?
Mtandao gani?
Ah, kuna ambako sidaiwi ndugu yangu. Jamani. Godfrey amenitelekeza lakini as you can see we are done. Perfect. Bye guys. Godfrey, Godfrey, come help me.